Mmojawapo kurithi matatizo zinasababishwa na hizo madhabahu, kurithi magonjwa, kurithi umaskini, kurithi laana, kurithi mateso, kurithi kutokufanikiwa. Mtu anarithi yani kutokea kwenye uzazi. Ndio hivi unasikiaga watu wakisema ukoo wetu ni wa 1 2 3. Umewahi kusikia kitu kama hivyo? Familia yao ni ya 1 2 3. Umewahi kusikia kitu kama hivyo? Ukoo huu ni wa 1 2 3. Kwa nini unakuta kuna madhabahu zinazoendeleza zile roho zinafuatilia vizazi baada ya vizazi? Lakini ashukuriwe Kristo Yesu. Ashukuriwe Kristo Yesu. Fungua kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 29. Nataka nizungumze machache, baadaye tuingie katika anga za kiroho. Halo? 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 Tuingie katika anga za kiroho. Unakuta watu anarithi matatizo. Sikiliza. Pengine unaweza kusema, nikamsikia mtu mmoja anasema mimi nimeokoka, haya hayanihusu. Ni kweli hayakuhusu, lakini nataka muelewe madhabahu zinafuatilia. Madhabahu zinafuatilia. Na kuna hatua au kuna mambo ya kufanya. Unaona? Kuna mambo Mungu akawa anazungumza nami. Kuna mambo ambayo yanatakiwa kuyafanya, kuzibomoa hizi madhabahu, kuziharibu hizi madhabahu. Mwingine anasema kwamba anasumbuliwa tu na mandoto machafu, anasumbuliwa tu anafukuzwa. Nini kinachokusumbua? Au hatuoti eti? Wapendwa, hatuotaje? Hatuoti? Hatuoti mandoto unakimbizwa? Hatuoti mandoto unafukuzwa? Hatuoti mandoto ya ajabu ajabu, lakini umeokoka. Kwa nini wote? Unaona? Nimesema Yeremia 32 mstari wa 29.
Yeremia 32 mstari wa 29, Biblia inasema, na Wakaldayo wanaopigana na mji huu watakuja na kuutia moto mji huu na kuuteketeza pamoja na nyumba zake ambazo juu ya dari zake wamemfukizia Baali uvumba.
Juu ya nini?
Ya dari
Juu ya dari wamefanya nini?
wamemfukizia Baali uvumba
Wamemfukizia Baali uvumba. Juu ya nini? Juu ya dari.
na kuwamiminia miungu mingine vinywaji
Na kuwamiminia miungu mingine sadaka za vinywaji
ili kunikasirisha.
ili kunikasirisha. Unaona? Juu ya dari wamefukiza uvumba. Ndio maana mpendwa, nataka nikwambie hivi, hata kama unaenda kwenye mji wa mtu kupanga, hata kama unapenda kuishi, kwa sababu sio wote ambao wamejenga, ila ushauri wa bure, Mungu akikubariki ukapata nafasi, jenga kwako. Lakini kama bado umepanga, nyumba yoyote ile ukiingia, bomoa madhabahu hizo. Hivi ninaeleweka? Au naongea ujumbe mgumu sana?
Ghorofa nikawa naambiwa lile ghorofa hakuna mtu anayekaa, hakuna mtu, ni nyumba nzuri. Akiweka wapangaji usiku wanapigwa, anayewapiga haonekani, usiku wanafurumushwa, usiku wanasikia sauti zinawaambia, kwa nini mmekuja hapa? Mbona mmekuja kwenye nyumba yetu? Mbona sijui mmefanya nini? Mbona sijui mmefanyaje hapa? Unakuta kuna madhabahu. Hizi madhabahu za DALINI zimesitirika. Unanielewa mpendwa? Unaweza kukuta mambo yako mengi hayaendi vizuri, kumbe hizo madhabahu za ukoo ambazo unakuta zinamiminiwa vinywaji. Ndio maana utakuta mababu, utakuta wazee wanaendelea kutoa dhabihu, wanaendelea kutunza, zinasababisha kutunza ile miungu, kutunza yale maagano, kutunza ule mwendelezo wa yale matatizo. Ndio maana Biblia inasema kwamba juu ya gari zao wanamimina, wanamfukizia, wanaiabudu jeshi la mbinguni. Ni kwamba hizi madhabahu za DALINI zina muunganiko na malkia wa anga. Yule ambaye tumesoma katika Waefeso, roho yule atendaye kazi, yule mkuu wa anga atendaye kazi katika wana wa kuasi. Kwa hiyo zinapata muunganiko kiasi kwamba zinamfunga mtu fahamu, zinakamata uchumi wake, yaani zimekaa hapo katikati. Huyu mtu akuja huko anajua kwamba ninaabudu, anakuwa anamwabudu Mungu wa kweli, anaabudu, anajua kwamba kwa sababu zimekaa katika anga, zimekaa wanadamu wanaita mbingu, lakini sio mbingu za Bwana. Maana mbingu za Bwana, Biblia inasema mbingu za mbingu za Bwana. Paulo anasema, siku moja nilifundisha hapa, akasema alienda mpaka mbingu ya tatu. Kwa sasa zenyewe ziko hapa, ambapo Biblia inasema Mungu wa dunia hii anawapotosha watu fikra, anapotosha watu mioyo, anapotosha watu akili. Wanajua kwamba wanamwabudu Mungu, kumbe wanamwabudu jeshi la mbingu, kwa sababu ya hizo madhabahu zilizokaa katika dari, zimekaa kwa siri, zinafuatilia kwa siri, zinatenda kazi kwa siri, zinakaa kwenye nyumba za watu kwa siri, zinaweka kwa siri. Leo lazima zibomolewe. Tukisha kuokoka sisi tunajiungamanisha kwa Mungu, hatuko tena chini ya nani? Ya utumwa wa shetani. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wamezimiminia, wameitolea sadaka hiyo miungu. Nafikiri wote hapa tumeokoka, kama hatujaokoka, nafikiri ulikuwa unakutana na mambo kama hayo, sadaka za miungu, sadaka za mizimu, watu kufanya vitu kama hivyo. Lakini nashukuru kwa Yesu Kristo afunuaye yaliyositirika. Tunataka kuziona baraka za Bwana, tunataka kuona Bwana 2025 hata vile vilivyositirika lazima viachiwe, lazima viwe madhabahu. Mungu aliponisemesha nikaanza kujishughulikia, kwa sababu nilikuwa tayari Mungu akinisemesha nyuma kwamba lazima hizo madhabahu leo kwa jina la Yesu Kristo, hizo madhabahu za kwenye anga lazima zibomolewe, lazima ziondolewe, lazima hao watu wafyekwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio hapo Yesu akasema, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Ni uhuru wa kiroho, ni uhuru wa mambo yaliyositirika. Wewe unafikiri mila na desturi zitaendeleaje? Kwani kuna mtu anayehubiri mila na desturi? Kwani kuna mtu anayehubiri mambo ya ukoo? Kwani kuna mtu anayehubiri mambo ya mizimu? Kwa sababu kuna madhabahu na kuna hizo roho ambazo unakuta zinawakamata watu, wakamjengea Baali, wakamimina sadaka, wakafukiza uvumba, wakatenda mambo kama hayo. Ndio maana mpendwa, Mungu amekubariki, umejenga nyumba, hujahamia, tuiombee kwanza. Kuna wengine wanaenda tu, nyumba ni yako, nimejenga ni yako, kwani nani anakunyang'anya? Kwani tukiomba tutaichukua? Hatuichukui. Kwa sababu watu wa dunia lazima waweke vitu kama hivyo kwa siri sana.
Ya maelekezo niliyopewa. Kwa hiyo kwamba zina makuhani wake, zina walinzi, zina sadaka, lakini pia zina maneno yanayotamkwa. Zina maneno yanayotamkwa. Ndio maana ukishangaa zinaenda mpaka vizazi. Biblia inasema kizazi cha tatu mpaka cha nne. Na watu wakiona tu kwamba wanataka kusahau sahau, unakuta zimeibuka, mara mtoto ameugua, mara mtoto amelia. Ndio maana inatakiwa nizungumze jambo hili kwamba inatakiwa pia tuwe makini na majina ya kurithi. Abe? Majina ya kurithi, kuwa makini nayo sana. Kuna mengine yana maana nzuri, lakini kuna mengine hayana maana nzuri. Lakini sio tu hapo, hilo jina la kurithi, ina maana zile roho zilizokuwemo ndani ya yule mtu zinaingia kwa yule anayerithi. Hujasikia wanasema huyu alikuwa ni mkali kama alivyokuwa. Kama alivyokuwa, alimjuaje? Alimjuaje? Unakuta kitoto kimezaliwa kinaanza kulia. Wakienda kwa waganga wanaambiwa hivi, analilia. Nimekwambia zinafunga ufahamu. Wanasema analilia jina. Sasa swali linakuja, huyu mtoto ndo amezaliwa, yule akiishi kabla ya yule mtoto, huyu mtoto amejuaje kama kuna jina? Amejuaje kama kuna mtu alikuwa mwenye jina hilo kwenye huo ukoo? Amejuaje kama kuna jina la mtu alikuwa anaitwa Magaigwa? Amejuaje kama kuna jina la mtu alikuwa anaitwa Barwa? Maana si ni pombe? Jamani, mimi sijui sana huko nilikozaliwa na penyewe yapo. Unanisikia? Sasa huyu mtoto amejuaje? Sasa kwa sababu zinafunga ufahamu, hawa wapendwa, hawa watu watamuita hilo jina. Sasa amelilia jina gani? Mfano amelilia Magaiwa, wewe umesema haya, wakimpa ile jina la Magaiwa mtoto alimjuaje huyo Magaiwa? Hata sura yake hakumuona. Alimuelewaje? Alimfahamuje huyo? Ndio maana lazima tuwe makini. Hizi madhabahu za Dalini zinatenda kazi, zinafukiziwa, zinaabudiwa. Unaona? Sasa ndio maana kwamba zinatakiwa zibomolewe. Yeremia 19:13. Maana zinatolewa sadaka, zinamiminiwa sadaka za vinywaji, zinatolewa manuizo. Na hizi ndio unakuta kwamba zinaleta shida. Ndio maana watu wanakuwa na vita. Ndio maana nakwambia hivi, maisha ya kiroho ni maisha ya vita siku zote. Mtu asikudanganye. Wakati mwingine watu wanaimba tambarare kwa Yesu, tambarare, tambarare, sawa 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 sawa, tambarare. Nani alikwambia? Ha? Nani alikwambia? Ndio maana maisha ya kiroho hayatakiwi kuzembea. Nakwambia hayatakiwi kuzembea. Soma Yeremia.
Yeremia 19 mstari wa 13, Biblia inasema, na nyumba za Yerusalemu na nyumba za wafalme wa Yuda zilizotiwa unajisi zitakuwa kama mahali pa Tofethi, naam nyumba zote ambazo juu ya dari zake vumba jeshi lote la mbinguni,
Juu ya nyumba zote ambazo wamefanyaje? Wamefukizia uvumba. Wapi? Kwenye dari.
na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kunywewa.
Na kuwamiminia miungu wengine. Unakaa eneo la watu unaona linaleta shida.
Shughulikia hizo. Wakamiminia. Nimekwambia hizi ziko kwa namna ya ulimwengu wa roho. Mtu anaweza akakaa akafanya mambo yake, lakini mziki alionao, vita alivyonavyo, ndio wakati mwingine zinamfanya mtu asijae, hata mambo ya kiroho hasomi, hata mambo ya kiroho haendelei. Yaani zinamfanya mtu saa nyingine anakamatwa, anakuwa tu mtu wa ajabu. Unaona? Wakati wa Eliya, Israeli waliteswa na madhabahu za miungu, wakateswa na madhabahu hizo za manabii wa Ashera, zikateswa na madhabahu za manabii wa Baali, zikawatesa wana wa Israeli, zikawafanya mpaka wamwache Mungu, wakaacha. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia hapo na kuendelea. Sasa nini ambacho kinafanyika? Nini ambacho kinafanyika? Kwa sababu hizi madhabahu zinatolewa sadaka, zinawaunganisha watu au zinawaunganisha watu na hiyo miungu, zina madhabahu zake. Ndio maana nikasema ndoa 2025 tunataka kuona mabadiliko, tunataka kuona upenyo, tunataka kuona tunafanikiwa, tunataka kuona mambo yakienda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana Bwana akasema kila tutakachoweka mikono kulifanya Mungu atalibariki. Lakini leo inakuwa ni patashika. Mtu atanunua kuuza sukuma wiki mpaka zinakuwa ni za njano kama zimewekewa binzari. Shida ni nini? Haya. Sasa tunataka kumilikiwa na Bwana. Hatuhitaji zimiliki familia zetu. Lazima ule mtandao ukatwe. Lazima hiyo channel zikatwe. Sasa ili tuzishughulikie hizi madhabahu, kuna mambo ya kufanya. Halo? Kuna mambo ya kufanya. Kuna mambo ya kufanya. Eliya alipoona watu wameungamanishwa pasipo kujua. Unajua vingine mtu anaungamanishwa kama nilivyokuambia mfano, unakuta uzao umeungamanishwa kwa shetani pasipo mzaliwa kujua. Sijui kama unanielewa, lakini nataka niseme hivi. Unaweza kumkuta mtu ni tajiri, si ndio? Tajiri kabisa. Akifa yule mwenye utajiri, kuna utajiri mwingine huwa hauendelei. Nakupa mfano rahisi ili uelewe ninachokizungumza. Maana mngeanza kusema kwamba leo tumefundishwa elimu ngeni. Tangia hapo elimu ya kiroho ni ngeni kila siku. Si Mungu anatoa, anatupa mafunuo kila itwapo leo. Sasa unakuta ule utajiri umeisha. Nikawa naambiwa baba mmoja alikuwa pale Musoma. Alikuwa ni tajiri sana, nimemsahau jina. Lakini alikuwa havai viatu. Na Nyakiteri, wanamfahamu waliokaa Musoma. Havai viatu, halali kitandani. Analala kwenye ngozi, halali godoro. Lakini ni tajiri. Alipokufa utajiri uliendelea. Nikawa naambiwa kuna tajiri mmoja, mtawakumbuka wale wa zamani zamani. Nakupa mfano tu ili uelewe ninachokizungumza. Huyu kulikuwa na mabasi yanaitwa Bunda Basi.